Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA. Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka
Hujambo na karibu mtazamaji wa kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kutoka LATRA. Binafsi ninakushukuru mtazamaji kwa kuendelea kutenga muda wako na kufuatilia vipindi hivi vinavyoendelea na kuletwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Lengo la vipindi hivi mtazamaji ni kuweza kukujuza ama kukuhabarisha kuhusiana na jitihada mbalimbali zinazotekelezwa na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan katika kuboresha sekta hii adhimu kabisa ya usafiri ardhini hapa nchini. Ninaokaribisha mtazamaji katika kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Mambwana Jumbe kutoka LATRA, na kusihi uwe nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA.
Mtazamaji, kipindi cha leo kinaangazia utekelezaji wa masharti ya leseni za usafirishaji, hasa tunaangazia haya ama usafiri huu wa mabasi ya mijini maarufu kama daladala, hususan katika jiji hili la Dar es Salaam. Mtazamaji, kama unavyofahamu kwamba kabla huyu msafirishaji hajaanza kutekeleza jukumu lake kuu la kusafirisha abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inapaswa afike pale LATRA na kuweza kupatiwa leseni ya usafirishaji. Na leseni hizi mtazamaji, zinakuwa na masharti mbalimbali ambapo huyu msafirishaji anapaswa kuyazingatia pale ambapo anatekeleza majukumu yake. Bi Halima Lutavi ni meneja ufuatiliaji wa usafiri wa barabara kutoka LATRA ambaye hapa anaelezea zaidi.
Vyombo vyote kama hivyo daladala unazungumzia ni chombo ambacho kinapata leseni ya usafirishaji, ni chombo ambacho tunakidhibiti, na huwezi kumdhibiti mtu kama hujampa kielelezo cha kumdhibitia. Tunamdhibiti huyu msafirishaji wa abiria kwa kutumia chombo aina daladala kwa kumpa leseni ya usafirishaji, na katika leseni hii ya usafirishaji inakuwa na masharti yake yaliyoambatana pamoja. Sharti la kwanza, kabla hajafanya biashara ya usafirishaji lazima awe na leseni ya usafirishaji ambayo iko hai, na ile leseni lazima impe tunasema njia maalum ya yeye kuhudumia, ambayo ndio njia yake itakuwa ya kila siku, labda aamue kwa sababu tofauti tofauti kwa kubadilisha. Kwa mfano akisema anataka kwenda Posta Mwenge, hiyo ndio ruti yake ama njia yake, yeye atakuwa na hudumu kila siku, hiyo ni daladala. Anapochukua ile leseni ayasome yale masharti, kwa sababu yale masharti yameandikwa katika leseni ile anayoipata. Unajua sasa hivi tuko katika teknolojia, tunatumia teknolojia zaidi ambayo tunasema msafirishaji yule atafanya maombi ya leseni mwenyewe. Atapata control number akiwa nyumbani kwake ama sehemu yake ambayo yeye mwenyewe amefanyia maombi yale. Akimaliza pale, akishalipia ile kumbukumbu namba ya malipo kwa ajili ya leseni, atajifyatulia ama atajichapia ile leseni yeye mwenyewe. Ile leseni anapoichapa inakuja na masharti yake. Kwa hiyo inapaswa yale masharti yote ayasome na kuyaelewa na kuyatekeleza.
Mtazamaji, miongoni mwa masharti ya leseni ambazo huyu msafirishaji anapaswa kuzingatia ni pamoja na kuhakikisha kwamba anatoza nauli halisi ama nauli ile ambayo imeidhinishwa na serikali kupitia LATRA, pamoja na kuhakikisha kwamba anaenda katika ile njia ama ruti ambayo amepewa. Hapa Bi Halima anaelezea zaidi.
Moja ya masharti yake kwanza ni lazima mtoa huduma yule ama mmiliki wa daladala ile ahakikishe ana wahudumu wawili ama zaidi, ambaye ni dereva na kondakta. Na dereva na kondakta yule watakuwa wamesajiliwa na mamlaka inayodhibiti usafiri ardhini ambayo ni LATRA. Dereva na kondakta yule wahakikishe wanavaa sare zilizokuwa safi na nadhifu. Dereva na kondakta yule wakati wote wanatakiwa kuhakikisha wanatoa tiketi kwa abiria ambaye anambeba ndani ya chombo kile. Sambamba na hilo, awe anatoza nauli iliyo sahihi ama iliyoidhinishwa na mamlaka. Kinyume na hapo, manake anakuwa anakosea taratibu na kanuni za usafirishaji. Kingine, anapaswa dereva yule ahakikishe kwamba anatimiza ama anakamilisha ile njia yake, ruti yake, safari yake. Akisema anatoka Posta kwenda Mwenge, sasa isije akafika Bamaga akaamua kugeuza gari na kwenda ruti nyingine. Kwa hiyo hatakiwi kukatisha ruti. Labda apate kibali maalum kwa sababu maalum, lakini katika hali ya kawaida lazima afuate ruti yake kama inavyompaswa kufanya.
Mtazamaji, Bi Halima hapa anaelezea jitihada mahususi ambazo LATRA inazifanya katika kuhakikisha kwamba hawa wasafirishaji wanaweza kutekeleza ama kufuata masharti ya leseni kama inavyotakikana.
Sasa tutajuaje kama huyu amekiuka masharti? Kwanza huwa tunafanya ukaguzi. Tuna kaguzi za aina mbalimbali. Kuna kaguzi za kushtukiza, kuna kaguzi ambazo tunapanga kabisa, na katika kaguzi tunashirikiana na jeshi la polisi, kitengo cha usalama barabarani. Hiyo ni namna moja. Namna nyingine, tuna kamera siku hizi. Kamera yetu ile inakuwa seti huko barabarani. Kwa hiyo ile kamera inatutumia sisi taarifa, lakini kamera haikagui masharti mengine mengi zaidi ya leseni, kuwa uhai wa leseni tu. Kwa hiyo kimsingi masharti yale mengine ninayozungumzia ni masharti ambayo yanakaguliwa na mtu mwenyewe, afisa anapokuwa barabarani. Kamera yenyewe itakagua tu uhai wa leseni na kututumia taarifa tukiwa ofisini kwamba nimepita gari eneo fulani likiwa halina leseni. Kwa hiyo sisi tutamwalati yule mmiliki wa kile chombo na huku atapata adhabu. Namna nyingine tunayofanya, utakuta tunashikia, kwa sababu tunashirikiana na askari wa usalama barabarani, wao mara nyingi na wakati mwingi wako barabarani na wako maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwa sababu wale wanatumia pia LATRA app ambayo iko kwenye simu zetu, ambayo Tanzania yote anaweza kaidownload tu kutoka katika Play Store katika simu yake. Ile inamsaidia yeye pia kukagua hizi gari, kwa sababu yeye ni msimamizi wa sheria za nchi hii. Kwa hiyo yeye pia anakagua hizi gari kwa maana kutusaidia pia kufanya kazi hiyo. Anapokutana na tatizo lolote, kama gari amesimamisha naye ameikagua, amegundua kwamba haina ABCD kulingana na masharti ya leseni, pia anatutaarifu kwamba gari fulani fulani, anatupa na ushahidi. Sisi tunamtafuta mmiliki, tunazungumza naye, then tunafanya ambacho kinastahili kufanyika kwa chombo hicho.
Wasafirishaji wamepata mwamko wa kukata leseni za usafirishaji. Njia mpya za usafiri wa mijini zinafunguliwa. Sasa wananchi wanafika popote muda wowote. Safari za mabasi saa 24 na huduma kwa wateja saa 24. Fursa imefunguliwa ya uwekezaji katika usafiri.
Mtazamaji, hapa nilipo ni kituo cha daladala kilichopo Kamata hapa jijini Dar es Salaam, na tumekutana na wananchi ambao ndio watumiaji wakuu wa huduma hizi za daladala katika kituo hiki, ambapo wamekuwa na haya ya kusema.
Sisi abiria ambao tunaishi kuanzia Mbande, Kisewe, tunapata tabu sana. Unakuta kutoka asubuhi kukutoa Mbande kukuleta Kariakoo inakuwa ni rahisi, wanakutoa kuleta hapa, lakini ikifika jioni tu kuanzia mida ya saa 9 saa 10 wanakuambia nauli kugeuka na gari ni 1200. Sawa, 1200 wanataka wao 1200, lakini magari yenyewe hayapakii kuniyo ruti yenyewe. Wana mwingine anakupita anakwambia mimi sipakii, lakini anakwambia sipakii, akienda kuwa anapakia mwisho Mbagala.
Ehe, baba, una kingine ambacho unataka kuongezea kuhusiana?
Nasema hadi wanafunzi wanateseka sana, wanafunzi kwenda hadi bandari, wanaenda bandari kutafuta usafiri, wanafunzi wananyanyaswa wanafunzi. Bwana choongea iko ndio sawa sawa.
Mimi cha kuzungumza bwana ni kero la usafiri wa Mbagala.
Ehe.
Mfano mimi ni mama mjasiriamali, nishazunguka kipato changu labda ni shilingi 10,000 nipate kulea watoto, lakini unakuta hapa mimi nakaa Kizuiani nalipa 1000.
Ehe.
Sasa je, katika 10,000 ukitoa 1000 unabaki na shilingi 10,000. Kesho tena nipate msingi nikachukua matunda sokoni, niingie nifanye ujasiriamali, mtoto aende shule na watoto waliobaki pale niwaachie, nitaishi kwa njia gani? Tunanyanyasika kuhusu haya magari. Ukisipotoa 1000 na kushusha, toka nenda, na lugha zao si nzuri.
Bagala 1000 Gongwetwa ngoma 1400. Bagala 1000 Gongwetwa ngoma 1400.
Tekeleza ama inafanya jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba hawa wasafirishaji wanafuata masharti ya leseni za usafirishaji hususan katika mabasi haya ya mijini. Bado kumekuwa kuna changamoto kadha wa kadha. Mathalan, moja ya changamoto hiyo ni pamoja na hawa wasafirishaji kuweza kukatisha ruti ama kwenda njia tofauti na ile ambayo wanatakiwa kwenda, pamoja na changamoto ya upandishaji wa nauli. Hapa ni kupeleka moja kwa moja kwa Bwana Rahim Kondo, afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Dar es Salaam, ambapo anaelezea kwa kina kuhusiana na changamoto hizi.
Tumekuwa tukitekeleza majukumu yetu kwa namna mbalimbali, lakini moja ya kazi tunayofanya ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora na nzuri. Sasa tumekuwa tukipokea malalamiko kutoka kwa wananchi na kwa wadau mbalimbali juu ya tabia za baadhi ya madereva na makondakta wasio waaminifu katika kipindi cha jioni na asubuhi, kuzidisha nauli na kukatisha ruti. Kwa hiyo sisi baada ya kupata taarifa hizo kama mamlaka, sisi wenyewe tumekuwa tunakwenda kwenye vituo mbalimbali ambavyo vina kero hizo, hasa wakati wa jioni kuanzia saa 12, saa 1, saa 2 mpaka saa 3 za usiku tunakuwa kule kwenda kuangalia hayo matukio. Kwa hiyo ni kweli tumebaini vitendo hivyo vinafanyika Kwa mfano, kuna maeneo kama Gold Star ambayo inaonekana magari ya Gogo Sokoni yanapofika pale yanageuza stendi, kwamba ili gari ijae pale ili ikifika Mnazi Mmoja abiria wakute imeshajaa, na lengo lile ni kutaka kumwambia abiria alipe 600 kutoka Gold Star mpaka Mnazi Mmoja, na Mnazi Mmoja tena mpaka labda Gongo la Mboto au Gogo Sokoni 700 au 900 ili apate hela zaidi. Kwa tunasema ile haikubaliki kwa sababu ni kuuficha usafiri kwenye eneo husika ili wananchi watoke kule waufate. Lakini pia maeneo mengine inafanyika hili maeneo ya Karume, kwa maeneo ya Karume kwa magari ya Machinga Complex. Na yenyewe vile vile kuna hilo tatizo kwamba makondakta wanapakia pale magari, wanaita mwisho Gongo la Mboto badala ya Gogo Sokoni, na yale ya Omboza badala ya kuita Omboza yenyewe anapakia mwisho Chanika. Kwa wananchi wale wasiokuwa na uwezo wanapata tabu kiukweli. Kwa nasi tunakwenda tunachukua ushahidi, tukishachukua ushahidi tunachukua jukumu la kuwapigia simu wamiliki ambao tumewapa leseni kuhakikisha kwamba wanafika ofisini pamoja na madereva wao na makondakta, ili kwa pamoja tufanye nao mahojiano kuona kwa nini inafanyika vile na tuweze kuchukua hatua za kisheria pamoja na kuendelea kuwapa elimu, lakini kuendelea kuchukua hatua zingine za kisheria ili tatizo hilo liweze kupungua, kwa sababu tunaamini tendo la kumuongezea mwananchi nauli kwa sababu tu ya kusingizia gari imegeuka au kumwambia naishia Gongo la Mboto badala ya kufika Gogo Sokoni ni kumuongezea mzigo wa maisha. Na sisi kama taasisi ambayo tumepewa jukumu hili la kusimamia usafiri hatuko tayari na hatutakubali na hatutamvumilia yoyote yule ambaye anaongeza mzigo wa maisha kwa wananchi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia na tutachukua hatua bila kusita kwa yeyote ambaye ataendelea kufanya hivi. Na napenda kuwaambia watu wa huduma wote, ikiwa pamoja wamiliki, madereva na makondakta, ili zoezi ni endelevu, kituo kwa kituo, kila kwenye kero, tunaomba mfate kutoa huduma kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo. Vinginevyo ni kujipotezea muda wako na kupunguza sehemu ya kipato chako, kwa sababu ukisimamishwa kutoa huduma kwa masaa mawili kwa lisali moja, hapo maanake ni pesa imepotea. Kwa tii sheria bila shuruti ili ufanye kazi zako vizuri.
Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia, LATRA tumefanikiwa kupunguza ulanguzi wa nauli kupitia mfumo wa tiketi mtandao. Madereva wanathibitishwa, wahudumu wanasajiliwa. Mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari umepunguza athari za ajali barabarani. VTS. Wasafirishaji wamepata mwamko wa kukata leseni za usafirishaji. Njia mpya za usafiri wa mijini zinafunguliwa. Sasa wananchi wanafika popote muda wowote. Safari za mabasi saa 24 na huduma kwa wateja saa 24. Fursa imefunguliwa ya uwekezaji katika usafiri wa waya.
Mtazamaji, baadhi ya watoa huduma ambao walibainika kukiuka masharti ya leseni zao za usafirishaji wa mabasi haya mijini hapa jijini Dar es Salaam walifika katika ofisi za LATRA pamoja na kuzungumza masuala yafuatayo.
Tukio hilo nimekutwa nikiita ikirudi Gongo la Mboto nikiwa nipo Karume. Gongo la Mboto Kigogo ndio sikumalizia kwa sababu ya kelele kelele zile za watu. Sio sahihi kuita hivyo, lakini huwa unaga tunachanganyikiwa kwa sababu ya asubuhi, kuanzia asubuhi jioni ile napiga kelele wapi wapi. Kwa hiyo kwa sababu zimeandikwa Gongo la Mboto Kigogo ndio nilisahau kutaja. Lakini si kwamba sijaitaja Gongo la Kigogo kwa sababu sifiki Kigogo. Kigogo tunafika. Ninaahidi kwamba yaani naambia makondakta wenzangu kuwa tuache, yaani tusiite, tumalizie gari inakoishia, inakokwenda na inakoishia. Sio kama mimi nilivyoita Gongo la Mboto ikirudi nikajisahau kuita Kigogo na nani complex Kigogo.
Mimi ni dereva wa daladala, nafanya trip za Mloganzila Makumbusho. Nilifika ofisi za LATRA kwa kuitikia wito Ambao niliitwa kutokea tarehe 3. Gari yangu ilikatisha tripu, badala ya kwenda Makumbusho iliishia mawasiliano. Uongozi wa LATRA ulifanya mawasiliano na mimi kama mmiliki na ni dereva pia. Nikafika ofisini hapa siku ya leo, nimepewa onyo la kuandika barua ya maelezo kwamba kwa sababu gani nilikatiza ruti, kwamba sio sheria ya LATRA kukiuka taratibu za utaratibu uliowekwa. Inachotakiwa sisi kama madereva tujitahidi kumaliza ruti kama leseni ya gari tuliyopewa inavyoturuhusu. Ni kosa kisheria kukiuka tripu na ni adha kwa watumiaji wanaotumia vyombo vya usafiri, especially mida ya jioni, kutokana na changamoto ambazo zinatukuta.
Mimi naahidi kwa tukio hili lilitokea tena la kuitiwa Karume Gongo la Mboto, Machinga Complex Gongo la Mboto, naahidi halitatokea tena, na nawahisi wenzangu wasimamizi wa magari na madereva wenzangu, ili jambo sio zuri, lisitokee tena na lisiendelee tena. Kwa hiyo yote anayesikia alifanyie kazi kwa kutumia akili yake timamu na kwa weledi mkubwa kulitimiza ile jambo lisitokee, kwa tunawapa tabu hata viongozi wenyewe ama waliotupa leseni, na kwa matajiri zetu vile vile tunawapa tabu. Kwa muda kama huo tumekuja huku kwa shida kama hiyo, ni shida moja yani la kujitambua tu kwenye kazi zetu.
Mtazamaji, mamlaka inatoa leseni za usafirishaji kwa mmiliki wa chombo, na katika mazingira ambapo yamebainika kwamba hiki chombo kimeweza kuvunja taratibu za leseni za usafirishaji, basi mamlaka huchukua hatua moja kwa moja ya kumpigia mmiliki huyo kwa sababu ndiye anayetambulika.
Mnamo majira ya saa 3 asubuhi nilipokea simu kutoka LATRA kuwa nahitajika, gari yangu imekutwa na tatizo la kiusafirishaji. Niambatane na dereva na kondakta wa gari husika. Tumefika LATRA, niliyoyakuta na ndio niliyokuwa nikiyatarajia. Ikifika jioni, wakishaona abiria sasa ni wengi, wana uhitaji wa kwenda huko, kwanza hawafiki ruti waliopewa, na wanafanya ujanja ujanja wa kupakia nyuma ya kituo kimoja toka kituo lengwa, halafu wana madai ya kusema gari huyu abiria amegeuka na gari. Hii sio sawa. Lakini kwa hili lililotokea jana, mimi niipongeze LATRA kwa mambo anayoyafanya. Hii ni operation wameifanya wenyewe LATRA na inaendelea. Na mimi naomba sana iendelee. Hiki wanachokifanya madereva wetu hawa sio kitu kizuri. Sio huyu tu, ni wengi, ni daladala nyingi. Kwa hii shida hii, lakini kwa hapo ushahidi nimeuona. Unaona, ushahidi nimeuona na nitawasimamia. Naamini likitokea tena, huyu dereva wa gari hii ndio dereva kiongozi wa gari zote. Na siku ya tukio anadai hakuwepo. Mimi nitamwajibisha yeye kama yeye. Yeye kama yeye ndo nitamwajibisha. Kwa sababu yeye mimi ndo namjua, nimempa gari. Asimamie, afate taratibu zote za kilishaji kama alivyopangiwa.
Kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA.
Mtazamaji, hapa nilipo ni katika karakana ya TEMESA inayotumiwa na mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA kuhifadhi vyombo vya moto kibiashara vilivyoenda kinyume na masharti ya leseni. Na hapa tupo na Bwana William Masai anaoeleza kwa kina kuhusiana na kile kinachoendelea eneo hili.
Sasa sisi kama mamlaka tunapopokea malalamiko kama hayo, lakini wakati mwingine kama moja ya jukumu letu kwamba tuliyempa leseni tuna jukumu la kumfuatilia, je, ametimiza masharti yale aliyopewa kwenye leseni yake. Lakini tunawashikilia baada ya kuwapigiwa simu na kuwapa taarifa kwamba wafike ofisi za LATRA kwa ajili ya kusikiliza malalamiko yao. Sasa wanapokaidi kufika kwa hiari, ndio pale tunapochukua hatua.
Ya kuyatafuta magari barabarani kwa ajili ya kutafuta suluhu ya changamoto zilizojitokeza. Kama unavyoona hapa tuna magari kadhaa ambayo miongoni mwao ndio wenye changamoto za kutokufika mwisho wa safari zao, kukatisha route, lakini pia kuna baadhi ambao wanatoza nauli zaidi yaliyopangwa na mamlaka, au nao wako hapa wameshikiliwa kwa makosa hayo, na kuna wale ambao hawana leseni kabisa za usafirishaji.
Mtazamaji, Bi Halima hapa anatoa wito kwa usafirishaji ili kuwakumbusha kuhusiana na swala hili muhimu kabisa la wao kuweza kuzingatia masharti ya leseni zao za usafirishaji.
Wito wangu kwa wasafirishaji wa vyombo vya umma hasa daladala ni kwamba kila msafirishaji ahakikishe anakata leseni ya usafirishaji, kwa maana anatakiwa afanye biashara halali kwa kuwa na leseni halali ya LATRA, kwa sababu kanuni zinamtaka ndani ya siku 30 kabla leseni haijakwisha muda wake au amefanya maombi, na sasa hivi maombi anayafanya mwenyewe nyumbani. Kwa hiyo ile kanuni imejisi ilivyomweka, imemwandalia mazingira kwamba leseni yako ina siku 30 kuisha. Ukifanya maombi sasa hivi, hata kitokea labda mtandao uko chini haufanyi kazi, itokee kuna shida fulani, bado leseni yako iko hai, inaendelea kufanya kazi, wewe uko unahangaika kufanya nini? Kuhuisha leseni yako. Tofauti na vile ambavyo mtu anasubiri mpaka leseni imekwisha, gari bado inaendelea kufanya biashara, atapokamatwa barabarani atakwambia leseni yangu imeisha ina siku 2 tu. Kanuni namtaka asiingie barabara hata dakika moja akiwa hana leseni. Ndio maana ikampa hiyo nani ya kipindi cha siku 30 kabla haijakwisha muda wake, basi afanye maombi. Kwa hiyo ninatoa wito kwa wasafirishaji wajitahidi kukagua vyombo vyao, wajitahidi kuwa na hiyo LATRA app kwenye simu zao, wajitahidi wanapotuma maombi walete taarifa zilizo sahihi, kwa sababu tuna zile message ambazo jumbe fupi fupi ambazo zinakwenda kwa wamiliki kuwakumbusha kwamba leseni yako inakwisha muda, huwa zinakwenda wiki 2 kabla. Lakini kwa sababu wanaingiza taarifa ambazo sio sahihi, namba ya simu wanaingiza mle ndani sio sahihi, unakuta taarifa inakwenda kwa mtu mwingine mpaka inafika kipindi leseni imekwisha muda wake, mwenye gari lile hana taarifa. Kwa hiyo kimsingi ninawaomba wajitahidi waweke taarifa zilizo sahihi, wajitahidi pia kusoma kanuni, kuzifuatilia na kusimamia watendaji wao, kwa sababu yeye anaponunua gari kwa bei kubwa, anakata leseni, yuko tayari kufuata sheria, taratibu na kanuni, lakini watendaji wake hawapi yale masharti. Watendaji wengi ukuta mtu anapewa gari lakini hajapewa hata kanuni za kufuatilia na yule mmiliki wake. Kwa hiyo wamiliki pia jitahidi kusoma hizi kanuni wazielewe, then wahamishe ile elimu kwa watendaji wao ili watusaidie pia sisi wadhibiti.
Mtazamaji, na kufikia hapa kipindi hiki cha usafiri na maendeleo ndio kimetia nanga. Na leo mtazamaji, kipindi hiki kilikuwa kinaangazia kuhusiana na utekelezaji wa masharti ya leseni za usafirishaji hususan katika mabasi haya ya mijini ama daladala, na leo kipindi hiki kimejikita zaidi katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Mtazamaji, kipekee ni shukuru timu nzima ya maandalizi ya kipindi hiki ikiongozwa na Bwana Salum Pazi, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano kutoka LATRA, na vile vile mtazamaji, na kuomba kama bado haujatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tafadhali hujachelewa, na unaweza kufanya hivyo kwa kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama ambavyo unavyoiona katika runinga yako hapo chini. Na hadi kufikia hapa mtazamaji, kumbuka kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Na mimi ni mtangazaji wako Binti Jumbe niliokuwa nawe tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. LATRA, pamoja kwa usafiri bora.
Kwa usafiri bora LATRA, pamoja kwa usafiri bora LATRA. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA ni taasisi ya umma iliyo chini ya Wizara ya Uchukuzi.
Kuna ndugu yangu, kuna mambo yanachanganya changanya mimi ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Hapo important issue hii. Amini ninachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eh? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Eh? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukatie leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hawa basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii Haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi. Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali, Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa.
Eh?
Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA eh?
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi endelee.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA